Wanawake katika kaunti ya Kajiado walikongamana kutiana moyo kuhusu mchango wa kina mama katika maendeleo. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Nancy Kering, wanawake hao waliongozwa na mkewe gavana Edna Lenku.
Ni sauti ya kina mama wa kaunti ya Kajiado. Wanawake hao wa umri mkubwa hadi mdogo walikutana ili kusemezana kuhusu hali ya maendeleo haswa ya mtoto wa kike. Wanawake hao wakiongozwa na mke wa gavana wa Kajiado Edna Lenku amewasihi kina mama kusimama imara ili kuchangia maendeleo katika sehemu zote za nchi.
Katika hiyo neema nikaona ni vyema tuweze kuwakumbuka kina mama pia ambao waliweza tangulia na kuwa mfano bora katika jamii. Kati ya wamama ambao leo tumewatambua ni wamama waliotangulia kufanya biashara kwenye Kajiado County.
Wasichana katika kaunti ya Kajiado wamekuwa wakipitia changamoto nyingi katika maisha ikiwemo kunyimwa haki ya masomo. Hata hivyo, akina dada hao wamewataka wanawake kupata sauti dhidi ya tamaduni zinazowakwaza bila kuogopa.
Kile ninaomba wamama wa rika langu, maana sisi ni mtu mmoja alifanya kazi sisi tufike mahali tumefika. Kwa hivyo inamaanisha kila mmoja wetu akichukua nafasi kufundisha, kuelekeza na kulinda wasichana, in 20 years to come Kajiado haitakuwa vile ingekuwa saa hii. Itakuwa kuna uongozi wa kina mama na tutakuwa na wamama ambao wamejiweza kimali, kisiasa na kijamii.
Pia wanawake wakongwe waliotia fora katika juhudi zao mbalimbali kama wakunga, walimu, wanasiasa na wengineo walituzwa Pasaka ya mapema kama njia ya kusherehekea. Wanawake hao walikongamana katika shule ya kuwaokoa wasichana la Nanana mjini Kajiado. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen.